Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ahala lana tayyibat wa harama alaina alkhaba'itha walmunkarat wa nahana anil ghiba wan namimati wa buhtan wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu المنتخب من آل أدنان الذي شرفه وكرمه وعظمه وأرسله رحمة لجميع الآنام. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. وقال أيضا جل شانه: علم الإنسان ما لم يعلم. وقال أيضا جل شانه: وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا. وقال صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair innaka ala kulli shay'in qadir. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia swala na amani kiongozi wa daraja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah Mola ambaye kwamba kwa uwezo wake na kwa nguvu zake na namna anavyojua kupanga manhaji zake amejalia mimi naizungumza na wewe unasikiliza leo hii pia tumeipata pumzi na tumeamka kupambaukiwa tukiwa sisi bado ni Waislamu na hatujatetereka katika imani zetu. Nimezituma swala na amani kumlekezea Mtume, yeye, familia yake na masahaba zake na kila yule ambaye kwamba aliandamana naye mpaka dini hii ikasimama. Ama baada ya hayo, amali yao ama leo hii tutazungumzia maudhu japo kwa ufupi, maudhu ambayo kwamba inakuja kwa jina mwanadamu. Mwanadamu ndo tutakayemzungumzia leo hii, na ni lipi lilokujulisha ni nini mwanadamu? Tutamzungumzia mwanadamu wama adraka, na ni lipi lilokujulisha ni nini mwanadamu? Hivi ni kitu gani mwanadamu? Faya ibadallah, enyi waja wa Allah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, inna Allaha tabaraka wa taala, hakika Mwenyezi Mungu aliyetukuka, harama alaikum namima walghiba wa buhutana, hakika Mola wenu amewaharamishieni nyie kusengenya, kufitinishana, wakadhalika na kuwekeana dhana mbaya na kuwa na nia mbaya kati yenu, kukatana vile vile kwamba eti hamuongei, mpaka inafika sehemu kila mtu anakuwa lake ni lake. Inafika sehemu watu wanakuwa wabinafsi katika masala fulani, na watu wanakuwa hivi na masala fulani, watu hawa wanakuwa bora, watu wale wanakuwa wadharauliwa. Lakini tunakwenda kusahau msimamo wa Allah subhanahu wa ta'ala pale alipotuambia la yaskharu qaumun min qaumin, wasiwadharau watu au wasifanye masikhara watu, kuwafanyia masikhara watu wengine. Asa an yakuna khairan minkum, huenda wakawa wale wanaodharauliwa ni bora kuliko hawa wanaodharau wenzi wao. Wala nisaa min nisai, hata wanawake kwa wanawake wengine, wasidharau wanawake kuwadharau wanawake wengine.
Huenda wale wanawake wanaodharauliwa wakawa ni bora kuliko wale wanaodharau wenzi wao. Sasa haya yote ni mambo ambayo kwamba yanamkumba mwanadamu, kiumbe mwanadamu. Hata siku miongoni mwa siku huwezi pata kuku wanadharau kuku wengine. Angalia, mwanadamu ameenda cheo chake mpaka amewaruka wanyama. Hata kuku wasiokuwa na fahamu hawawezi kuchukia kuku wengine, ambapo ni viumbe sisi tuna imani kwamba havina fahamu. Wala mbuzi haziwezi kuchukia mbuzi zingine kwamba hizi ni mbuzi za sehemu fulani, hizi ni mbuzi hizi, kivyo wale wawe na malisho yao na sisi na malisho yetu. Hata ng'ombe zile ambazo kwamba sisi huzipa sifa tukaziita eti hizi ni ng'ombe za gredi, hizi ni ng'ombe mwitu, ni sisi ndo tunaziita hivyo, lakini zenyewe ng'ombe hata hazina habari na hayo maneno kama haya. So wanadamu tunachupa mipaka, tunapotea mahala pakubwa. Allah ametuambia ya kwamba tusifanyiane maskhara, wala wasifanye masikhara hawa kuwafanyia wale. Tukiendelea, tunapewa mafunzo kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe mwanadamu mwenzangu anayesikiliza na mimi mwanadamu ninayezungumza, tuweke masikio yetu yawe wazi, tena tuchukue kwa sikio la tatu, sikio la moyoni, tuweze kutumia maneno kama haya ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwalimu mfundishaji wa ustaarabu, mwalimu aliyetufundisha ustaarabu ambao kwamba inatupasa mimi na wewe tuweze kufuata ustaarabu kama huo. Bwana Mtume anatufundisha ya kwamba fala tahasadu, musihusudiane. Japo hiyo husda kwa wengine ndo chakula, hiyo husda kwa wengine ndo mavazi, hiyo husda kwa wengine ndo malalaji, hiyo husda kwa wengine ndo matembezi, hiyo husda kwa wengine ndo maongezi, kwa sababu laiti atakosa stori ya kutaka kuhusudu, basi siku nzima au wiki nzima ama miezi 6 atashinda akiwa bubu. Fala tahasadu, musihusudiane. Tukaambiana jicho la husda, mtu ana uwezo ama mtu anaweza akamuhusudu mke, anaweza muhusudu mumewe, mume anaweza muhusudu mkewe, baba anaweza muhusudu mwanawe, mama anaweza muhusudu binti yake. So husda zinakwenda zimeingia katika kila kona, ijapokuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hili amelikataza, lakini mimi na wewe kutokamana na ubinadamu tulionao, husda imeenda kutawa na kustawi katika kiwango cha juu. Laiti ingekuwa huko kuwa na husda ndio kuwa na iman, basi tungekuwa katika kilele cha juu cha pepo, tungekuwa na daraja kubwa kabisa. Fala tahasadu, musihusudiane, wala tabaghadhu, wala musibughudhiane, musikasirikiane. Tumekatazwa hili, tusikasirikiane. Wala yabtagh ba'dhukum ba'dha, wala wasidharau hawa kuwadharau wengine, wala wasidharau wale kuwadharau pote lengine. Hatuna ruhusa ya kudharauliana, ila tuangalie mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia nini. Mtume anatuambia wakunu ibadallahi ikhwana, na muwe waja wa Mwenyezi Mungu mnaopendana. Allah subhanahu wa ta'ala akazungumza katika maneno yaliyokuwa yamenyoroka zaidi, akasema kwa kutuuliza swali ambalo kwamba mimi na wewe kama hatutapata jibu, swali ambalo kwamba lipo ndani ya Qur'an, kwa fundi wa kuhusudu, kwa fundi wa kutembeza fitna, kwa fundi ambaye kwamba yeye mdomo wake na moyo wake umejaa buhtani. Bwana Allah subhanahu wa ta'ala anamuuliza, ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maita, je, anapenda mmoja wenu aile nyama ya ndugu yake alokufa? Kwa sababu unapomsengenya mtu ni sawa na kumla nyama. Kumsengenya mtu ni sawa malipo yake kwamba unamla nyama mtu huyu. Sasa ndo tunauliza swali, je, anapenda mmoja wenu kuila nyama ya ndugu yake aliyekufa? Allah anatujibia swali hili akisema, fakarihtumuhu, liogopeni hilo, lichukieni jambo hilo, wattaqullaha, na muogope Mwenyezi Mungu, inna Allaha tawwabur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kukubali toba tena ana huruma. Waqala aidan jalla shanu, Vile vile Bwana Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wala msiwafuate kila wale ambao kwamba saa zote wanatafuta watu wakosane, wala msiwasikilize wale ambao kwamba wanataka watu wakosane saa zote. Kwa sababu gani? Maneno kama hayo, wahiya thaqlatul kalami baina al-ithnaini ala wajhi al-ifsad, maneno hayo ni maneno mazito zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhidi yake yanaleta uso wa uharibifu. Tena siku zote hayaleti njia ya kwamba watu wapatane, bali fatan, mwenye kusambaza namim, siku zote lengo lake na dhamira ni watu wakatane, watu wasielewane. Lengo lake ni kwamba watu wasielewane kabisa, kwanza kusipatikane hata fursa ya watu kuweza kuelewana. Yeye lengo lake ni watu wakatane na watu wasielewane, mtu fitina. Ndugu zangu, hilo ni kosa kubwa, ni dhambi kubwa ambalo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala analizungumza ndani ya mwanzo mwanzo wa sura, ndani ya Qur'ani akituambia baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wailun, ole wao ama ole wake, likulli wailun likulli, moto mkali utaingia kila yule ambaye kwamba humazatin lumaza, ana tabia ya kuramba kisogo, mwenye kusengenya, mwenye kuzungumza nyuma ya ubao, nyuma ya mgongo wa mtu, mwenye kuzungumza akwali ambazo kwamba hawezi mkabili mtu akamwambia, ila yeye huzungumza kwa kando na akaongezea juu, akawa ana mazida, akaongeza na jambo juu. Waqala ta'ala, nakumbuka Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia wala yaghtab ba'dhukum ba'dha, wala wasisimange hawa kuwasimanga wale, wala wasibaguane hawa kuwabagua wale. Walghibatun, na ndugu zangu, ghiba, tukizungumzia neno kusengenya, hiya dhikru akhaka bima yakrah, ni kumtaja ndugu yako kwa jambo analolichukia. Basi ujue hapa utakuwa huna salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe mwanadamu tunayemzungumzia leo, laiti utamzungumza ndugu yako kwa jambo ambalo kwamba laiti atasikia jambo kama hili watu wamemtaja nalo atachukia, basi huna salama mbele ya Allah. Hapo utakuwa umefanya ghiba, hapo utakuwa umefanya ghiba. Ndugu yangu, naomba ujue hapo utakuwa umefanya ghiba. Tatizo ni kwamba mimi na wewe hatuambiliki. Mtu anakusudia na anakueleza kwamba simsikii mtia maji msikitini wala simsikii muadhini, mimi sishtuliwe na chochote. Kwanza unanikanya, unanieleza wewe nani? Hivi unajichukua mwema sana? Hivi unajiona wewe walii? Hivi unajichukulia wewe, yani unamweleza kwamba jambo hili ni kosa, hili ni kosa, hili ni kosa, hili ni kosa. Huwa tukizungumza ndani ya Mwaisha Khairat mara nyingi tunakumbushana, ila hatufundishani. Napenda hili lieleweke na liwe wazi ya kwamba tunakumbushana wala hatufundishani, kwa sababu kila kitu kila mtu anajua. Lililopo ni kwamba tupigwa na mughafala, labda umeteleza ukasahau, ndiposa jukumu la kukumbushana ni wajibu wetu, tukumbushane. Sasa inakuwaje laiti ukikumbushwa unachukia? Ndugu zangu, ghiba walghibatu, na ghiba au kusengenya, hiya dhikru akhaka, ni kumtaja ndugu yako, bima yakrahu, kwa jambo analochukia, jambo hilo kwa analolichukia. Na buhtanu nayo pia ni hivyo hivyo, ni kumtaja ndugu yako bima laisa fihi, kwa jambo asokuwa nalo. Buhtan ni kumtaja ndugu yako kwa jambo asiyokuwa nalo, ni kumtuhumu mtu kwa jambo asilokuwa nalo. Na sisi kurushiana tuhuma kwetu ni kama kupiga mswaki. Kumtuhumu mtu kwetu sisi ni kama kupiga mswaki. Ndugu zangu, tusiwe wepesi wa kutaka kuhukumu. Fuatilia kitu mpaka ukijue. Kama unataka kuzungumza kitu, basi zungumza baada ya kukijua kitu, lakini usijaribu kuhukumu, kwa sababu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Yale yote madhambi ambayo kwamba tutakuwa tumemkosea Allah, wajibu wake tumtake msamaha Allah, na Allah atatusamehe kabla jua halijabadilisha mkondo kutoka sehemu yake nyingine. Baada ya kwamba tunajua linatokea mashariki linakwenda magharibi, kabla jua halijatoka magharibi kuelekea mashariki. Allah ukimtaka msamaha kabla ya hapo, Allah atakukubali. Lakini ndugu zangu, nataka ifahamike ya kwamba unapomtuhumu mtu, unapomsengenya mtu, unapowafitini watu wakawa hawaelewani, basi huna salama. Fanya haraka kabla hujakufa watu wale, uende ukawaombe msamaha. Mfuate ukamweleze kila kitu kwamba bwana, nimekutuhumu na kadha, nikakutuhumu na kadha, nimekuzulia kadha, nikafitini kwa ajili kadha, nilifanya malengo yangu ilikuwa ni kadha ni kadha. Na haya ni magumu sana katika kaumi yetu sasa hivi. Sasa je, nikuulize swali, hivi inaingia akilini? Mimi ninayezungumzwa ninaumwa malaria, lakini baada ya kwamba mimi nipone, shindano tatu adungwe bibi yangu. Nafikiria inaingia kwa akili kwamba eti uliyemkosea ni mwanadamu, lakini baada ya kwamba ukamtake msamaha mwanadamu, unakimbia kwenda kumtaka msamaha Mungu. Yale ya Allah yote mtasamehewa na Allah, na yale ya binadamu kwa binadamu, wallahi katika uwanja wa Kiyama lazima mwanze kusameheana pale. Fanya bidii, fanya haraka kabla hujafika mbele ya Allah kuutaka msamaha. Kama tutaswali, tutaswali bure. Unaswali huku we ni fitina, unaswali huku dhana zako mbaya kwa viumbe wenzako, unaswali huku we ni msengenyevu, unaswali wewe unatuhumu. Ndugu zangu, swala si mchezo. Ndugu yangu mwanadamu, ibada unazozifanya unazipoteza mwenyewe, namna ya vile ambavyo kwamba unafanya dhulma kila mara. Walbuhtan, ama buhtani tumeambiana dhikru akhaka bima laisa fihi min alaib. Buhtan ni kumtaja kakaako kwa jambo ambalo kwamba hanalo yeye. Hilo jambo umemtaja lakini yeye hana, tena makusudi kwa kumtia aibu. Waqad bahtahu, na ujua ukifanya hivyo utakuwa umemtuhumu mtu huyo. Wadhalamtuhu, na vile vile umemdhulumu. Na ndugu zangu, ukifanya hivyo umebeba ithman adhima, dhambi kubwa. Wataadaita hudud Allahi taala, na hivyo pia utakuwa umeiruka mipaka ya Allah subhanahu wa taala. Qala Allahu taala, Mwenyezi Mungu anasema katika maneno yake yaliyokuwa matukufu, maneno ambayo kwamba hayana kona kona. Allah anasema waman yutii llaha wa rasula, ama yule ambaye kwamba atamtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, yudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, Mwenyezi Mungu atawaingiza katika mabustani ya pepo inayopita mito ndani yake, khalidina fiha, watu ambao kwamba hawatokuwa na buhutani, hawana namima, hawana ghiba, wataishi humo katika pepo. Wadhalika alfawzu alazim, na huko ndo kufaulu kukubwa. Waman yasi llaha wa rasula, na wale ambao kwamba watamuasi Mwenyezi Mungu na mtume wake, wayataada hududahu, alafu wakaruka mipaka yake, wakasengenya, wakafitini, wakatuhumu, yudkhiluhu nara, Allah atawaingiza katika moto. Ndugu zetu ambao kwamba wamepigwa mihuri katika nafsi zao, utakapowazungumzia mambo na moto, kwambia siniingie. Wewe unafikiria moto ni kuingia choo na kurudi, ama unafikiria moto ni kuingia nyumbani kwa mkweo, kwa mama mkwe, alafu na kutoka? Unasema siniingie wakati ukiwa na kijipu tu, ukiwa na kipele, ukichomwa na mwiba vyenye unalia, umemshinda mtoto anapotaka kunyonya. Yudkhiluhu nara, yeyote ambaye kwamba ataikia mipaka ya Allah kwa kutuhumu, kwa kusengenya, kwa kufitini, yule ambaye kwamba ataikwepa mipaka ya Allah, Allah atamtia katika moto. Khalidina fiha, wataishi humo katika moto. Wala huwa adhabun muhin, kisha wanayo adhaba ambayo kwamba inaumiza, adhaba ya fedheha. Fattaqullaha, ndugu zangu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Wahdharu lghiba wannamima wa buhtan, alafu tuwe na tahadhari na kusengenya na kufitini na vile vile na kutuhumu. Fataqwa llaha fiha salamatun min aladhabi llah. Wallahi, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala Ndiyo njia ambayo kwamba itaweka sisi tuwe salama kutokamana na adhabu ya Allah. Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu, shadidul iqab, ni mkali wa kuadhibu. Fattaqun nara, kisha muogope moto, allati, moto ambao kwamba tahriqul ajsam wal idham, moto ambayo kwamba unaunguza mwili na unaunguza nyama zote za mwilini na mifupa. Qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu anazungumza katika Qur'ani akisema, innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minat, ama wale ambao kwamba watawafitini, watasababisha mpaka wakosane waumini wa kiume na waumini wa kike, watu wasipatane, watu wagombane kabisa. Yani wewe uko pale, lengo na dhamira ni chuchuchuchu tu, watu wakosane. Wewe unaishi katika dunia hino, umeenda sehemu, lakini lengo lako ni kuchunguza maisha ya watu wanaishi vipi ili uweze kulipua. Kwa leo hii ukiwa mahali kama hapo, kwa leo hii tunaitana umekuwa mbirimbi mbovu na ngoja kuguswa tu. Innal ladhina, hakika ya wale ambao kwamba fatanu almu'minina walmu'minat, watawafitini waumini wa kiume na kuwafitini waumini wa kike. Thumma lam yatubu, kisha wasitubie. Yani amekuwa don't care, amefanya lile jambo mpaka roho imekuwa nyeusi, ye haoni hatari. Allah anasema falahum adhabu jahannam, watu hao wanayo adhabu ya jahannam. Walahum adhabu alhariq, kisha wanayo adhabu ambayo kwamba ni yenye kuangamiza. Ndugu zangu katika imani, ndugu yangu mwanadamu, wallahi kumbuka, ipo siku utarudi kwa Allah. Wattaqu yauma, iogope siku, turjauna fihi ila Allah, utarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tuwafa kullu nafsin bima kasabat, kisha kila nafsi itapewa kile kitu ambacho kwamba imetanguliza, kile kitu ambacho kwamba imetuma kutokamana na mikono yake, kile kitu ambacho kwamba nafsi imejifanyia yenyewe. Wa hum la yudhlamun, wallahi na hamtodhulumiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Liyajziya Allahu ama liyajziya alladhina asau bima amilu, watalipwa wale ambao kwamba wametenda maovu kulipwa maovu yao, na wale waliotenda mema pia watalipwa mema. Wayajzi alladhina ahsanu bilhusna, watalipwa waliotenda mema mema, na watalipwa wale waliotenda maovu. Haya tunayoyazungumza, nao watalipwa maovu yao. Fajtanibu lkabaira alithmi walfawahisha, ndugu zangu jitahadharini, jiekeni mbali kutokamana na midhambi mikubwa mikubwa na maneno na mambo machafu machafu kama haya tunayoambizana kwamba tuyaache. Wattaqullaha, na muogope Mwenyezi Mungu ewe mwanadamu, alladhi, Mwenyezi Mungu Mola yule ambaye kwamba ilaihi tuhsharun, kwake mtafufuliwa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokewa katika hadithi ambayo kwamba ameipokea Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Bwana Mtume anasema kwamba, ama Ibn Abbas anaielezea kwamba mara sallallahu alaihi wasallam, ama mara Nabii sallallahu alaihi wasallam biqabraini, siku moja alikuwa akitembea Mtume rehma na amani katika makaburi mawili. Ametembea akafika sehemu kuna kaburi mbili. Faqala, kisha Mtume akasema, innahuma la yu'adhibani wama yu'adhibani fi kabiri, akasema hawa watu wawili hapa wanaadhibiwa na hawaadhibiwi kwa jambo kubwa. Ama ahaduhuma, ama mmoja wao kati ya hawa wanaoadhibiwa, fakana la yastatir min albaul, alikuwa mmoja wao hajistiri, hachungi wakati anapokojoa, anakojoa tu ovyo ovyo. Akaulizwa kivipi Bwana Mtume, akaieleza kwamba ana mikojo inamwaikia mwaikia rasharasha za mikojo kwenye miguu yake. Sasa anapata adhabu kaburini yule ambaye kwamba anakojoa bila kuchunga mikojo yake pale inapomwaikia katika miguu. Wa amma al-akharu, ama huyu wa pili ambaye kwamba anaadhibiwa, fakana yamshi baina nnasi binnamima. Bwana Mtume anasema ni yule mtu ambaye kwamba likitembea kwa watu, lengo na dhamira, halali mchana usiku, hapati usingizi vizuri, hawandi, macho yamemfura, miguu imeisha, anapata shida saa zote, ananunua viatu, ni yeye mwenye kutembea kwa watu akisambaza fitina. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika aya tuliyofungulia maudhui yetu ya kwamba allama al-insanu ma lam ya'lam, Tumemfundisha mwanadamu yale mambo asiyoyajua, ila mwanadamu mambo haya anayachukua tofauti. Leo hii mwanadamu anafikiria akili yake, yeye ni akili yake, anaweza akaitumia kusengenya, anaweza akaitumia kutuhumu. Leo hii kuna watu specially wanalipwa tu ili akatukane mtu. Leo hii kuna watu special analipwa tu ili amtuhumu mtu. Leo hii bali kuna watu hulipwa ili akamtukane tu mtu. Nenda ukamsemee, mtukane mpaka alie. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Surat al-Isra aya 83, anasema wa idha an'amna 'ala al-insana a'rada wa na'a bijanibi, zama tunapomneemesha mwanadamu kiasi tu, anapokuwa na pato kiasi tu, mwanadamu ana tabia ya kutaka kujiweka kando, swala hamnazo tena, yeye anakuwa mtu high class, anajiona ni mtu mwingine, anajisikia yuko tofauti na watu wengine. Ndo pale dharau zinaanza, kibri kinaanza, yeye anajikuta ni kitu kingine kabisa. Lakini nataka nikwambie, hata ukilala upumzi wako vile unavyotoka zaidi, unatoka kama vile vile wa fukara tu. Ama wenyewe wanatueleza kwamba maskini au fukara anapata usingizi vizuri sana hata kumliko tajiri, kwa sababu tajiri ana wasiwasi uliokuwa mwingi. Kuna security nje, kisha kwa geti kuna askari, kisha ndani ameweka na CCTV, yani hana amani. Lakini maskini analala raha mstarehe barabarani, hakuna anafikiria kumwibia. Wakati tutakapomneemesha ama muda tunapomneemesha mwanadamu dhidi ya jambo lolote, yeye hujiweka kando kutokamana na fadhila na utajo wa kadhalika na kutukumbuka na kutuheshimu na kufuata desturi na tabia au kanuni ambazo kwamba tumemwekea. Wa idha masahu sharru kana yausa, na akija akidarwa na jambo tu, akija akidarwa na shari, yeye haachi kutupa lawama, haachi kulia, analia mpaka anakata tamaa na ulimwengu huu. Ndugu zangu katika iman, mimi na wewe ndio wanadamu ambao kwamba wanazungumzika hapa, na hizi ni tabia full moja kwa moja kwa binadamu. Allah anasifu ndani ya Qur'an na kuzungumza ukweli uliokuwa wa upiti kisawasawa. Allah anasema walakad karamna bani adama, wallahi tumemkirimu mna mwanadamu. Wahamalna ma fi barri wal bahr, na alafu tukambebesha tukampa majukumu yaliyoko baharini na nchi kavu. Wafadhalnahu ala kathiri mimma tafdhila, na alafu tukampatia fadhila nyingi kutokamana na wingi wa fadhila ambazo kwamba tumezitengeza ama tumezijalia katika viumbe wetu. Mwanadamu ndo ni kiongozi. Ikumbuke siku ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala muda aliposema lilmalaika, kuwaambia malaika zake, inni jailu fil ardi khalifa, mimi nataka kumpeleka kiongozi katika ardhi. Malaika wakalalamika wakalalamika wakalalamika, lakini baadaye mwisho Allah akawaambia inni a'lam ma la ta'lamun, mimi najua yale msiyoyajua. Lidha Allah akatupatia ubora mpaka leo hii sisi ni mabora. Mbinguni au juu ya hewa tunapeleka vyombo, chini ya maji tunapeleka vyombo, ardhini sisi tumetawala. Ni nini? Ni kwa sababu ya kwamba Allah anaitumia kauli yake na kauli yake ndio inafanya kazi ya kwamba amemkirimu mwanadamu na amembebesha na akambebesha vitu ambavyo kwamba vinapatikana baharini na nchi kavu, na vile vile akampatia wingi wa fadhila. Mwanadamu vile vile bado hana fadhila mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kupewa majukumu yote haya. Angalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezwa kutokamana na yale yote aliyoonyesha kwamba nyie ni bora, nyie mna fadhila, nyie mko hivi, muaminini Allah atawazidishia. Lakini watu wakawa bado wanashindana. Allah akamweleza Bwana Mtume kumwambia katika sura hiyo hiyo Suratul Isra aya 94, Allah akasema wama manaa nnasa an yu'minu idh jaahumul huda, na hapana ambaye kwamba amewakataza au amewazuilia watu kuamini muda wanapoletewa ama kuelezwa kwamba jambo hili ndilo litawafanya muwe mtaongoka, kwamba tuachane na kufitinisha, tuachane na fitina. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokewa katika hadithi akisema alfitnatu naimun, fitina ni kitu kilicholala. Fitina imelala siku zote, Ipo japo ipo baina yao watu, lakini ni kitu kimelala. Bwana Mtume anasema laana Allahu, amemlani Mwenyezi Mungu mwenye kuamsha fitina. Kwa sababu gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza ndani ya Qur'ani ya kwamba alfitnatu ashaddu min alqatli, fitina ni mbaya ndugu zangu katika imani, hata bora kuua, bora kuchukua panga ukamchinje mtu kuliko fitna. Fitna inasababisha watu hawaonani tamu, watu hawazikani, watu hawaombani chochote, watu hawaangaliani hata wakiwa wagonjwa kwa sababu ya fitna. So ewe mfitinishaji, ewe uliozoea kwa kufitinisha, wallahi na kuhasa ndugu yangu, jambo kama hili uache. Na hakuna ambalo kwamba limewasababisha watu wasiweze kuacha fitina muda wanapoambiwa kwamba fitina ni mbaya, ila anqalu, isipokuwa watu husema. Mfano wa maneno hayo tunayaleta kwenye mfano huu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, na hapana aliyewakataza watu kuamini muda ambapo kwamba wamejiliwa na uongofu. Hapana linalowafanyisha watu wakaacha desturi na mambo machafu ambayo kwamba wako nayo, muda ambapo kwamba wataelezwa acheni. Ila anqalu, isipokuwa siku zote wao husema, abaatha Allahu bashara rasula, hivi Mwenyezi Mungu amemtuma kiumbe mwanadamu? Hivi Mwenyezi Mungu anaweza kumtuma hivi mwanadamu? Hivi Mwenyezi Mungu, je, Mwenyezi Mungu hutuma binadamu kuwa mjumbe wake? Je, inawezekana kwamba wewe utuletee maneno kutoka kwa Mungu? Wajiona swahaba. Maneno haya sisi waambiana. Unaniambia hivi, unajifanya swahaba, unajifanya walii, unajifanya takia. Hapana, hakuna cha utakia, hakuna cha usahaba, hakuna cha uwalia, hakuna cha ushekhe, ila kitu ambacho kwamba kinatufanya tuwe tutaambiana hivi ni aya ya Qur'an. Allah alivyotuambia, kuntum khairul umma, nyinyi ni umma bora. Umma gani uliotoka katika watu? Umma ambao kwamba ndani kupatikane pote. Taamuruna bil ma'ruf, wanaamrishana mema. Watu ambao kwamba ni wema ni wale wanaoamrishana mema, watu ambao kwamba wanakumbuka kweli kuna kesho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanaamrishana mema na wanakatazana mabaya. Lakini mkijiona kwenye nyumba yenu nyinyi ni kusengenya tu, nyinyi ni fitina tu, nyinyi yale maovu yote mnayafanya, basi jua wema uko mbali hapo. Ndugu zetu waliotangulia, umma zilizotangulia tangulia, wengi waliadhibiwa kwa sababu wao walikuwa hawaamrishani mema. Yale maovu walikuwa wakiyapiga mapambaja, walikuwa wakiyafanya. Lakini sisi tuna bahati ya kwamba tunaamrishana mema. Hakuna ambacho kwamba kimewazuia binadamu kuyafanya mema, kuyafuata yale mema. Muda wanapoambiwa kwamba haya ni maovu yaepukeni, hakuna kitu ambacho kwamba kinawazuia. Allah Subhanahu wa Ta'ala bado anamzungumza mwanadamu, anasema wa minan nasi, na wapo miongoni mwa watu, man yaqulu amanna billah. Wao siku zote utakapowaeleza kwamba fitina sio, ghiba sio, buhtani sio, hizi Mungu atawaadhibu, kivyo tumwaminini Mungu, tuepukane na tabia kama hizi. Qalu, wao sema amanna billah, tumemwamini Mwenyezi Mungu sisi na uchafu kama huo hatufanyi. Wa bil yawmil akhir, na vile vile tumeiamini siku ya mwisho. Wama hum bimuminin, na ukweli wa mambo watu hawa huwa hawajaamini. Ukitaka ujue hawajaamini, zama umewaeleza mambo kama haya, ukiwapa kisogo tu nyuma yako wanakusengenya kwamba hawa vikanzukanzu hawa sijui watu hawa sijui wako. Yani tuko tofauti binadamu. Wanadamu ni viumbe ambavyo kwamba vina matata. Katika hekaya tunaambiwa mwanadamu amepewa mti unaitwa mwembe. Ujue sisi tumekosa shukurani. Amepewa mche au kamti kadogo kanaitwa mwembe, akapewa kaambiwa haka kamti katakusaidia katika maisha yako. Bali mwanadamu ujue hana wema, alikamwalia maji kale kamti kakakua ukawa mkubwa, mti ule ukazaa watoto wake ambao ni maembe. Mwanadamu akaanza kupiga mawe mti huo huo, mti wenyewe unaoitwa maembe, akaanza kupiga mawe watoto wake akawala wakiwa wachanga, Akawala wakiwa wabichi mpaka wameiva, na hakuridhika mti wenyewe akaukata kuni vile vile, mti huo huo akauchonga madirisha, akauchonga milango, akauchonga kile, pia ule mti akakosa mpaka sehemu ya kuwa akaya ameula akamaliza, pia akauchoma makaa mpaka ukawa jivu. Mwanadamu jinsi alivyokuwa anakosa shukurani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unapowalingania mema, wao husema tumeamini, kumwamini Mwenyezi Mungu pia na siku ya mwisho. Na ukweli wa mambo Allah anasema huwa hawajaamini, wanakudanganya tu. Ni wale ambao kwamba wanaamini kupitia midomo yao, lakini katika mioyo wamekufa. Na ujua wanadamu tuko vibaya. Angalia wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotaka kuitimiza miujiza yake kutoka Ahabu huko nyuma kwa Nabiullahi Musa alayhi salatu wasalam. Muda alipomwambia sisi hatutakuamini Musa mpaka umuombe Mola wako atatuletea vyakula hapa. Musa akaomba, wakapewa time. Kile ikifika muda fulani wanatoka wanakwenda kiwanja fulani, zinashuka manna wasalwa, vyakula vya peponi vinashuka na meza zake, wanakula wanakula. Basi walienda hivi wanakula free, lakini unajua mwanadamu alivyo na matatizo. Mwisho alimwambia Musa, ya Musa, ewe Musa, lan nasbiru ala ta'amin wahid, sisi tumesinywa bwana, sisi hatutangoja chakula moja tu ya bure siku zote tu, yaani tukae tungoje chakula moja tu ya bure. Imagine, habebi maji, habebi meza, habebi chochote, vyakula vinakuja tu, kazi yake ni kula tu aondoke. Lakini binadamu walimuonyesha paka mtume wa Mungu kwamba sisi tumesinywa, hatuwezi kungoja chakula kimoja. Sasa huyo ndiye mwanadamu ambaye kwamba anateta na Mola wake. Shekhe, utamuweza mwanadamu? Dada yangu unayenisikiliza, mwanadamu utamuweza? Mama yangu, mwanadamu utamuweza? Bali wazee wa kale wanasema mwanadamu hamna kinachomweza yeye, huwezwa na sanda alafu afinikwe na ubao, hicho kitu ndo kinamuweza. Na vile vile pia bado hiki hakimuwezi, kwa sababu kule kuna na masala yatakwenda kuulizwa. Ndugu zangu katika iman, laiti utakumbuka ama laiti utataka kuikumbusha akili yako, panapokufa mwanadamu awekwe masaa mawili, alafu panapokufa punda akawekwa masaa mawili, waachwe zile harufu zao, vile ambavyo kwamba wanatoa harufu. Mwanadamu unamzidi punda bwana, ile harufu vile ilivyo. Na laiti utayakumbuka haya, hutakuwa na ghiba. Ukiyakumbuka haya hutakuwa na buhtan. Ukiyakumbuka haya hutotembea na namima. Lakini haya yote tumepiga vichwa vyetu, sijui tumekula omo tukasafisha kila kitu, na mioyo yetu tukala sunlight tukasafisha, matumbo tukatumia juisi ya jiki tumesafisha kila kitu. Sisi tumesahau, bado ni wana ghiba, ghiba na sisi tano tena 10 tena ghiba, namima 10 tena 10 tena namima, buhtan, kila masaa tuko hivyo. Ndugu zangu katika imani, mwanadamu ulipo ni pabaya, ndugu yangu katika imani. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza kijibu ya kwamba na ukweli wa mambo watu wao huwa hawajaamini, wanadanganya tu. Allah anazungumza, akiyazungumza maneno yake anasema yukhadi'una Allah, wao hufikiria wanamuhadaa Mwenyezi Mungu kwamba wameambiwa msifanye hivi msifanye hivi, wanasema amanna billah wa bil yawmil akhir. Katika dhana zao siku zote wanafikiria wanamdanganya Mwenyezi Mungu. Katika dhana zao eti akitoka kenda kiswali swala yake tu, alafu akirudi aendelee na kusengenya. Atoke akaswali adhuhuri yake tu, akirudi anafitini. Atoke akaswali magharibi yake, akija hapa yeye anatuhumu, yeye anajihesabu yuko sawa kabisa mbele ya Allah. Ukweli wa mambo Allah anasema yukhadi'una Allah, wanamkhadaa Mwenyezi Mungu, walladhina amanu, pia wanawadanganya na kuwahadaa wale waliomwamini Mungu. Wama yakhdauna, na ukweli wa mambo hawana wanayemdanganya ila anfusahum, isipokuwa wanadanganya nafsi zao. Wama yashurun, ila hali wao hawajitambui, wanajidanganya wenyewe hawa. Na haya yote ni kwamba wapo watu Allah subhanahu wa ta'ala anatuonyesha kwa dalili, anatuonyesha kwa kipimo kilichokuwa wazi. Allah anatuambia fi qulubihim marad, watu hawa wanaumwa, watu hawa katika mioyo yao kuna ugonjwa, si kansa wala si TB. Fi qulubihim marad, wana maradhi ya chuki, wana maradhi ya kupenda kufitini, wana maradhi ya kupenda kutuhumu. Fazadahumullahu maradha, na baada ya kwamba wamepewa tiba, Allah anasema anataka hivi anataka hivi, wakapuza, Mwenyezi Mungu amewaongeza maradhi.
Mungu amewapiga mihuri katika nafsi zao kwamba ni tabia hawawezi kuacha, watakufa nazo, ili Allah akawaadhibu, kwa sababu wanapingana mpaka na aya, wanapingana mpaka na hadithi, wanapingana mpaka na wanazuoni wao. Fazadahumullahu maradha, na Mwenyezi Mungu akawaongeza maradhi juu yake. Wanatembea juu ya ardhi, lakini wanamkosea Allah katika utembeaji katika juu ya ardhi hii. Wanatumia akili ambazo kwamba amewapa Allah, bali wanazitumia kwa mustakbali mbovu. Wamepewa mdomo free, wanaotumia mdomo visivyo. Wamepewa hatuwati, wamepewa nyayo, wamepewa miguu, wanaitumia vibaya. Wamepewa mashiko, wanashika vibaya, wanashika ambazo si sahihi. Wamepewa masikio, wanasikizia vitu ambavyo si sahihi. Fi qulubihim maradh, katika mioyo yao kuna maradhi. Fazadahumullahu maradha, Mwenyezi Mungu akaongeza maradhi. Walahum adhabun alim, na pia akhira wanayo adhaba iumizayo. Bima kanu yakdhibun, kutokamana na yale ambayo kwamba wanayakadhibisha juu ya hii ardhi. Ndugu yangu katika imani, Imamu Shafi rahimahullahu ta'ala alayhi anasema, idha shi'ta an tahya saliman min al-adha, zama ukitaka kuishi kwa amani hapa ulimwenguni bila maudhiko, alisanuka, ulimi wako ewe mwanadamu. La tadhkuru bihi aurata imri, ustaje aibu za mtu mwingine. Ukitaka kuishi kwa amani usiudhike na yeyote, usikosane hata na katoto kadogo. La tadhkuru bihi aurata imri, ustaje aibu za mwendani wako. Kaa siku zote huo ukikumbuka, ukitia fahamu, ukijua fakulluka aura, wewe mwili mzima ni aibu, wewe mwili mzima ni aibu. Ukitaka kuishi kwa amani katika hii ardhi, cheo chako kienuke, heshima yako isifike, basi ulimi wako na macho yako yatakapokuonyesha aibu za watu, faqul, yaambie macho yako. Ama jicho lako litakapokuonyesha aibu za watu, Imamu Shafi anasema liambie jicho lako, ya aini, ewe jicho langu, linnas ayun, watu pia wana macho, wananiona mimi ninachokifanya. Usishike tu bendera ukaanza kutembea na mambo ya watu. Mwanadamu ujue watu wanakuona. Walisanuka vile vile na ulimi wako. Usitetereke ukawa ni mwenye kubobokwa, kubobwaja kuzungumza maneno ya watu. Ukiona mambo ya watu ukitaka kuyazungumza, uambie ulimi wako, ewe ulimi wangu, linasi alsun, kwamba watu wanazo ndimi pia nami inaonekana nitasemwa. Lakini haya mimi na wewe hatuyakumbuki yote. Yote haya mimi na wewe hatuyakumbuki, ndugu yangu mwanadamu. Tunaishi tutakavyo sisi, hatuishi anavyotaka aliyetuumba. Isa alayhi salatu wassalam anawaambia wana wa Israeli, kisha na kuwashangaa anawaambia, tubsiru kabrasa fi ain akhika, ama fi auni akhika, unaishi siku zote ukiona gopa lililoko katika jicho la mwenzio, unaona siku zote matongo yaliyokuwa katika macho ya ndugu yako. Watansa khashbata fi ainaika, kisha unasahau kwamba una gopa zima katika macho. Sasa aliye na tabia ya namima siku zote hajioni, lakini ukweli leo hii nitamuhasa nikizungumza, mpenda fitina hajioni, lakini yeye ana kasoro. Mpenda ghiba, mpenda kusengenya hajioni, ana kasoro ya uoga. Mtu asiyeogopa mtu humuona na akamkabidhi akamweleza matatizo yake. Mpenda tuhuma, mwenye kusambaza tuhuma wakadhalika, hivyo hivyo pia ni muoga. Lakini mtu aliyekuwa shujaa na mtu anayejiweza, aliye na heshima na mustawa wake, akili yake iko sambamba, hawezi kusengenya, hawezi kutuhumu, hawezi kutembea na namima. Namwomba Mwenyezi Mungu ajalie iwe kutokamana na yote tuliyoambiana, tuweze kuikemea iwe mbali ghiba, tuikemee na tuichukie iwe mbali namima, tuchukie sisi kuwa na buhutani. Mwenyezi Mungu atuongoze, Mwenyezi Mungu atulinde ndimi zetu, Mwenyezi Mungu atuonyeshe kheri kwamba ni kheri na ni jambo zuri, tuweze kulifuata kheri, na atuonyeshe batili kwamba ni jambo baya, tuweze kuiepuka batili. Allahumma arna alhaqa haqa warzuqna ittibaa wa arna albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma ja'alna mimma nasma'una qawla fanatabi'una ahsan. Allahumma rabbana ighfir lana ma'al walidina warhamhuma kama rabbuna saghara. Allahumma ighfir jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibu da'awat.
Wa yaghfiru dhunuba wal khati'ati birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Mwisho tunakumbushana, mpenzi msikilizaji na mwangaliaji au mtazamaji wa Mwaisha Khairat, naomba usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili tufikishe mbali ukumbusho huu, tuufikishe mbali maneno haya, tuifikishe mbali chaneli yetu hii, ili kufae wewe unasikiliza na imfae mwingine na ikamfae mwingine na ikamfae mwingine, ili yale ambayo kwamba tunakumbushana ili tuyaache tuwe tutayaacha, na yale ambayo kwamba tunakumbushana ili tuyafanye ili tuweze kuyafanya. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum